Yes, mtazamaji wa Umela Media, shukrani za kutosha sana zikufikie popote pale ambapo upo duniani, kwa sababu support yako imekuwa ni ya muhimu sana katika kuhakikisha kwamba fan base ya Umela Media inakuwa kubwa, ukiwa Tanzania, ukiwa Kenya, ukiwa Uganda na popote pale ambapo upo duniani. Tunashukuru sana. Ni wakati wako hivi sasa kubonyeza neno subscribe kama hujafanya hivyo, kwako litasomeka subscribed. Hii itakuwezesha kuwa wa kwanza kupata taarifa za Umela Media pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa, hasa masuala mazima ya kimichezo. Na leo ninao taarifa kutoka kwa mfanyabiashara na mwekezaji ndani ya club ya Simba Sports Club, anaitwa Mohamed Dewji aka Mo Dewji, ambaye mara baada ya kwamba Simba wamefanikiwa kuweka mguu mmoja kwenye hatua ya nusu fainali katika michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa maana ya CAF Champions League, kwa kuifunga Wydad Casablanca bao 1-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na wakibakiwa na mguu mwingine ambao wanatakiwa kwenda kumalizia katika uwanja wa Mohamed wa tano pale katika mechi ya marudiano inayotarajiwa kufanyika weekend ijayo. Sasa mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji amesema kwamba wachezaji wamefanya kazi ambayo walitumwa na benchi la ufundi, lakini vile vile wameweza kufanya kazi ambayo mashabiki walikuwa wanategemea waifanye, lakini wamefanya kazi ambayo imemfurahisha zaidi na imefanya Simba kutengeneza nafasi nzuri ya kuweza kufika hatua ya nusu fainali kama alivyo malengo yao. Kufuatia namna ambavyo wachezaji wamecheza, Mohamed Dewji amesema kwamba ataendelea kuisupport timu hiyo kuweza kufika kwenye hatua kubwa zaidi kwenye mechi za kimataifa, kwa sababu mafanikio ya Simba na malengo yao ni kuhakikisha wanachukua kombe la klabu bingwa barani Afrika. Inaweza ikawa mwaka huu lengo lao kubwa ni kufika nusu fainali, lakini lengo mama la Simba ni kuchukua kombe hilo, lakini haijulikani ni lini wataweza kufika. Inaweza ikawa mwaka huu kama Simba itaweka nia kweli kweli, na yeye kama mwekezaji ameweka dhamira yake wazi kwamba yupo tayari kuendelea kuisupport klabu hiyo kwa namna yoyote ile, lengo likiwa ni kufikia malengo. Anatambua wazi kwamba Wydad Casablanca wana kikosi kizuri, wana wachezaji ambao wamewasajili kwa gharama kubwa, lakini kwao hiyo sio tishio hata kidogo, kwa sababu wachezaji wa Simba pia wanaweza wakapindua meza kwa kuwatoa hao mabingwa watetezi katika uwanja wao ugenini. Kwa hiyo ni kwamba Simba wanaifuata Wydad pale Morocco mechi ya marejeano, na wanahitaji sare ya namna yoyote ili waweze kwenda mbele. Lakini kwa upande wa Wydad ni kwamba wanahitaji kuweza kufunga bao 2-0 ili waweze kuitoa Simba katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kama watatoka draw, basi wajue kwamba watakuwa wametoka nje kabisa. Kwa Simba wanahitaji maandalizi ya kutosha kuweza kumtoa Wydad Casablanca, kwa sababu hii ni timu kubwa barani Afrika, ni timu ambayo haiwezi kukubali kuachia ule utetezi wao au ubingwa ambao wamechukua msimu uliopita aweze kuondoka kwa mwaka huu. Wachambuzi na wadau wa soka nchini Tanzania bado wanaipa nafasi Simba Sports Club kwa sababu sio mara ya kwanza kuweza kumpiga au kuwapiga vigogo wakubwa barani Afrika nyumbani na ugenini. Kwa hiyo wengi bado wanaamini kwamba Simba anaweza akafanya jambo katika uwanja wa Mohamed wa tano pale Morocco. Kikubwa ni Simba kuendelea kuwaheshimu Wydad na kufanya maandalizi ya kutosha na kumpa nafasi kocha mkuu Robertinho aweze kufanya mambo ambayo anaamini anaweza yakamsaidia katika michuano hiyo. Mtazamaji wa Umela Media, vipi? Unaonaje kikosi cha Simba kinaweza kikaendelea kufanya miujiza mbele ya Wydad Casablanca katika mechi ya marudiano pale Morocco na kutinga hatua ya nusu fainali? Unaweza ukanipa maoni yako hapo chini na mambo yatakuwa vizuri kabisa.
Usiache kubonyeza neno subscribe kwa sababu hiyo ndio itakuwa tiketi yako ya kupata taarifa za Umela Media pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Tunashukuru sana kwa sapoti ambayo umeendelea kutupa.